Mimi naona bora tuachane tu.
Kwa sababu gani?
Kila siku kaka ananitafuta, anatafutia watu wanipige. Bora tuachane.
Tutaachanaje afu tumeshafungua na biashara yetu kabisa.
Bora tuachane. Kila siku kaka ananifuata na watu.
Asa unamwogopaje kakaangu?
Shida sio kumwacha.
Kwani mimi na wewe tunapendana lakini wewe usimuogope.
Sawa, kupendana sio shida.
Wakamata huyo, wakamata huyo. Hapo unafanya nini hapa hivi?
Kwa hiyo wewe unanikataza nisiwe na mahusiano kisa umenitafutia kazi huko na niluki wa ndani.
Usinijibu kama hivyo ujue, usinijibu kama hivyo ujue. Wewe unafagilia mabishio au sio?
Kwa hiyo unataka unioe wewe au?
Wewe unafagilia mabishio.
Unataka unioe wewe?
Ah? Unajikuta Vanessa, unajikuta Zuchu eti.
Uhakika?
Unajikuta unasemaje?
Uhakika?
Oa, mimi utaama maskani, alafu mwambie nitamuua. Utaama maskani ujue. Wewe si chizi, mimi mwenyewe chizi vile vile. Wa mwanangu umezingua kichizi mwanangu.
Da, wewe mwanangu bahati mbaya mwanangu, unajua tena ile.
Sio kweli, alafu sio kweli mimi nimekupangilia toka tupo kule, nimekwambia mkamate huyu mchizi, alafu anamzingua sister yangu mara kwa mara.
Sema mwanangu sikufahamu mwanangu, nielekeza mapema mwanangu.
Sio hivyo babu, sio hivyo, ndo mwenyewe kabisa huyu hapa nimekuelekeza kabisa mwanangu mkamate, alafu na
Sio bado hujaribika kitu muuni wangu.
umezingua mwanangu, ungemkamata ni hata nimpasue pasue mwanangu. Unajua mwanangu mimi nimepagawa mwanangu. Alafu nini?
Baridi mwanangu, naelewa.
Haya baridi, hata kuja kukutana naye sehemu yoyote mwambie mimi chizi, yani jinsi unavyojua mimi ni chizi nishapagawa mwanangu, tutakuja tuuane. Oa tutakuja tuumizane mwanangu, tushapagawa.
Sahi tuko pamoja. Tuko pamoja muuni wangu, sahi.
Baridi mwanangu, ile umenikataa siku ya leo, baridi.
Mdada niambie vizuri. Kwani huyo Samuel ilikuwaje?
Yaani Samueli alikuwa ni mpenzi wangu. Yaani tulikuwa tumeanza ni process za kuoana. Tukabidi tufungue duka, duka lenyewe ni hili hapa. Ndio tulikuwa tunauza mimi na yeye. Sasa ikafikia wakati nikawa namtafuta Samueli simpati, labda nikawa najua alipo huko, najua wewe alipo.
Mimi dada wewe Samuel hata simjui. Na isitoshe hili duka yani ni la kwangu, alafu tunamiliki mimi na mume wangu.
Mme wako?
Ndiyo, mbona umeshangaa sana?
Kwani mme wako anaitwa nani?
Dada, mbona kama unanipeleleza vile?
Hapana, sio nakupeleleza. Na shida sana na huyo Samueli.
Ehe. Sasa dada yangu mimi hata simfahamu huyo Samuel. Yaani hapa kwa kweli dada yangu cha kukusaidia tu hapa. Hem, tafuta sehemu nyingine ya kumtafuta Samuel, maana mimi simfahamu.
Da, yani mashoga zangu. Nilikuwaga nafanyaga pale kazi kiwandani, kakaangu alinitafutiaga. Nimefanya kazi akatokeaga bwana mmoja anaitwa Samueli. Yaani tukawa tupo kwenye mahusiano, kama anatakaga kunioa. Sasa kaka naye alivyokuwa mkali, alikataa. Kakaangu alivyoona nimeacha kazi kisa Samueli, akabidi amfuate Samueli. Sijui hata alimfanya nini, sijui alimchoma visu, sijui alimuua, yani mimi hata sielewi yani.
Shoga yangu ikawe.
Yani na hapo tukawa tumefunguaga na duka, duka lenyewe liko hapo chini.
Shoga kakako naye kazidi.
Ikanibidi niende pale kwenye ile duka kwa sababu kuna mdada mmoja anauza. Nikaenda kwa huyo mdada, nikamuuliza, nikamwambia eti dada samahani, unamjua Samueli? Akasema Samueli mimi simjui.
Shoga yangu, wewe msubiri kwanza. Kwenye lile duka lile ulienda kutuonyesha lile la wewe na bwanako.
Ndiyo ndo pale.
Shoga kimeumana huko.
Sasa ikawaje?
Yaani ndio hivyo nilivyoenda nilivyomuuliza yule mdada akakataa, akasema mimi Samueli simjui. Yaani sielewi, yaani mimi afu na
Shoga yangu mimi nakujua vizuri wewe hapa. Yaani wewe shoga wewe tatizo lako kwanza unajua kukurupuka? Huwezi kuongea vizuri, lazima utaongea kwa mafumbo mafumbo. Mimi naamini huko hata hujauliza vizuri. Umeenda huko umepaniki ndio maana hujapewa majibu.
hapana shoga yangu. Yaani mimi hata sielewi. Yaani naumia sana, namtafuta Samueli.
Shoga yangu, endelea tu kumtafuta na huyo kaka yako naye kazidi sasa. Maana yani ni kaka yako Samueli, kaka yako Samueli, kaka yako hadi tumechoka hiki kigenge sasa.
Nampenda sana Samueli, alafu ukiangalia lile duka tumetoka mbali sana mpaka tukaja kulifungua lile duka.
Shoga yangu mimi nakujua vizuri wewe hapa. Yaani wewe shoga wewe tatizo lako kwanza unajua kukurupuka? Huwezi kuongea vizuri, lazima utaongea kwa mafumbo mafumbo. Mimi naamini huko hata hujauliza vizuri. Umeenda huko umepaniki ndio maana hujapewa majibu. Sasa shoga yangu, ngoja nikupe nani ramani. Ukiwa unaenda kuongea na mtu, kama unaenda kufuatilia jambo fulani, sio unaenda umekurupuka.
Kwanza unaenda umetuliza hasira, unaenda yani unakuwa huna mawazo mengi. Unaenda unaongea na mtu kama rafiki yako, japokuwa humuelewi kama ni mke mwenzio au ni nani. Shoga yangu, ile duka lile, utaendelea kuvaa nguo zimechakaa hivi hivi. Shoga yangu, cha kufanya hapo, rudi nyumbani, kaoge, kula, vaa kijola chako kizuri. Unaenda pale kama rafiki, mnaongea. Sasa wewe endelea kukurupuka.
Sasa upate tena huyo mdada umuulize, atakuwa hata anajua kitu ndugu wangu.
Shoga yangu, ila mimi namuhisi yule mdada yule. Yule anajua kila kitu. Yaani mpaka amewekwa kwenye lile duka lile. Anajua kila kitu. Maana pale duka halifilisiki, halifanyaje.
Kweli? Ndio.
Inaonekana yule bwana wako na yule mdada wanawasiliana. Sasa wewe endelea kunungunika hapo, kute jimbo lishachukuliwa hilo.
La, inabidi niende tena.
Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima si wewe?
Mimi niko poa. Vipi kuhusu biashara hapa inasemaje?
Kwa kweli naenda vizuri kabisa.
Iko vizuri? Sali. Okay, hamna tetesi zote na skendo kuhusu mimi?
Kuna huyo dada anaitwa Ashura. Anakuulizia sana.
Ashura. Yukoje yani labda?
Mfupi afu mweusi afu mnene mnene.
Ana mwili mwili hivi. Alikuwa anasemaje?
Alikuwa anakuulizia wewe Samuel, mimi nikamwambia Samuel simjui kabisa.
Safi safi sana. Okay, ndio inavyotakiwa hivyo, ndio unavyotaka iwe hivyo. Sawa? Mtu wote anayekuja pale kuniulizia kuhusu mimi, mwambie mtu simfanyaje? Simjui, sawa? Na ile biashara we kaa nayo, imiliki kama ya kwako vile. Sio vizuri? Kuna matatizo yatokea hapa na pale tu.
Ila kuna tetesi nazisikia kuhusu huyo Ashura, sijui alikuwa na bwana anaitwa Joshua, alafu sasa hivi sijui kamwacha, kasikia wewe ulivyorudi sasa kashamwacha Joshua, anataka ndio maana anakutafuta wewe.
Bwana gani?
Sijui sasa anaitwa Joshua huyo bwana nani? Bwana wake.
Okay, sawa. Utaendelea kuchunguza, alafu utakuja kuniambia zaidi kinachotokea kuhusu huyo.
Ila huyo Ashura anakutafuta sana.
Lakini anatafuta sana mimi.
Ndio.
Sawa, wewe msimamo wako hivyo hivyo, usimwambie kuhusu mimi nilipo, na kung'ang'ania kuhusu biashara, mwambie biashara ni ya kwangu, yani asijue kitu chochote.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Utapomwambia hivyo utakuwa kila kitu.
Nitafanya hivyo.
Sawa.
Sawa.
Sawa, nakutakia basi kazi njema.
Sawa, ngoja mimi niende dukani hapa.
Sawa. Da! Ina maji Shua anatembea na Ashura? Sasa siwezi kukubali sasa. Nikisema kuingilia tu, itaonekana mimi ndo nimemharibia wenyewe mahusiano yao. Msimamo ni ule ule sasa. Bora niachane naye kabisa.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Kutoka wapi? Kutoka wapi? Unajikuta chizi au sio?
Mbona kama unanirushia vile?
Unajikuta chizi, kaa chini. Kaa chini. Unajikuta mjanja sana, unajua unajikuta wewe chizi sana eti. Kwa hizi siku mbili tatu ulikuwa umeenda wapi?
Mbona kama unanizingatia sana?
Sio na kuzingatia hapo, usinijibu kama hivyo, ujue mazingira kibao nishazingatia kupitia wewe, alafu unatadharau. Au tunachukuliana poa yani sana, au sio? Usiniangalie kama hivyo na kuuliza ulikuwa umeenda wapi hizi siku mbili tatu, mbona maskani ulikuwa urudi?
Mbona kama unanirushia vile?
Sio na kurushia, usinijibu kama hivyo, nitakutia mbao. Oh, mimi chizi nishapagawa, nishakula madawa. Alafu unanijibu jibu kama unavyojua, alafu unatadharau. Au unafagilia sana mabishio eti. Oa.
Mbona unanirushia ndo kama hivyo bwana?
Sio nakurushia, au unamfagilia sana bishio mdogo wangu, unamfagilia sana bishio eti.
Uhakika kwa unataka unioe wewe au?
Ah? Kuna jibu kama hivyo unachekelea 32 unachekelea eti. Oa, unanijua ujue mimi na roho mbaya, mimi kukufanya kitu kibaya sio ni shida, ujue hata kama ndugu yangu ujue wewe.
Sahihi.
Oa, najua unanijua vyema, ni na miezi miwili mtoka jela. Asa kama unataka nirudi jela, mimi nitawakili wewe na bwana wako, afu mimi nitapotea.
Mimi kukufanya kitu kibaya sio ni shida. Mimi nataka kukili wewe na bwana wako afu situangalie wewe ndugu yangu. Mazingira kibao nishakustandia. Ushaacha shule, nimeshakuzingatia mazingira yangu afu unanijibu kama hivyo.
Mbona unaniweza vile yani?
Wewe choko, wewe mimi usinijibu kama hivyo. Mimi nitakubamiza bamiza hapa nipate kesi ujue. Nimekutafutia kesi, kazi kiwandani alafu unaacha kizembezembe. Ah, mazingira yangu mimi niyo kuzingatia yako wapi? Wewe si chizi, mimi taila. Afu dakika za mwisho nini? Hapa nakufungia ndani utoki. Kila kitu utafanya maskani.
Tuone kama utaweza.
Ah, tuone kama nitaweza. Yaani hapa utoki na utakaa humu. Mimi ndo nimepagawa.
Tutaona.
Ah, utaona.
Tutaona sasa.
Utaona.
Ndio tutaona.
Asa baridi.
Halo. Poa, vipi? Mi mzima, uko wapi mpenzi wangu? Unaweza ukaja hapa nyumbani mara moja kwa sababu kaka hayupo. Si ndio ile jamani sehemu tunapokutanaga hapo nyumbani. Aya, poa.
Unaongea na nani hapo hivi? Usinitolee macho kama hujawahi kuniona. Hebu lete simu.
Ndio simu.
Wewe nilikwambia nini kuhusu kutoka nyumbani?
Da. Kwani blaza vipi jamani?
Sio da, sio da. Mimi nataka mdogo wangu uwe na maadili mema. Mimi nikwambia kaa ndani. Kuna maana kwamba mimi kinega sana umeona mshamba ninavyokuambia usitoke ndani. Sikia nikwambie. Huyo mshamba ambao umeongea naye mimi nimemsikia na nimejua mazingira yenu. Si mazingira ukutanie hapa. Mimi nataka leo nimfundishe adabu afu atajua kwamba kuna serikali ya machizi. Nenda ndani. Nenda ndani nitakutia mbawa uso, ingia ndani. Chizi nini wewe?
Baby.
Chini, kaa chini. Kaa chini. Chukua kofia hiyo.
Oh, leta kofia kwanza Mike.
Chukua na simu.
Leta simu hii, maisha ya katuni unakuja na simu afu unatokea dharau.
Sikia. Sikia, wewe si chizi mwanangu.
Hamna blaza, hamna sasa.
Nimekuelekeza mara ngapi kuhusu sister yangu?
Hamna blaza.
Ah, inuka.
Hamna blaza, hamna.
Sikia, sikia. Huyu tunampa adhabu za kichizi.
Ana chengine maisha ya katuni huyu.
Chukua mafaida, chukua faida, chukua faida.
Anatuletea ubisho hapa.
Asa leo umeingia kwenye kambi ya machizi.
Hamna.
Hamna blaza, sio mimi blaza.
Sio blaza, mimi blaza yako, mimi unanijua wewe.
Hamna blaza.
Inuka juu.
Huyu jamaa mshamba kweli, eti anatumia likata mfukoni.
Inuka juu. Sikia. Huyu apewe adhabu za kichuchumaa. Ah, ita mvua.
Yuko kofia yenyewe anaenda kuipiga bei jelo.
Ita mvua.
Maisha ya katuni haya.
Wa mwanangu, mimi nishakwambia sana kuhusu sister yangu ukajikuta wewe chizi.
Unazingua haya.
Sasa mimi ndo nimepagawa zaidi yako.
Hamna blaza.
Ah, inuka juu.
Kwanza una kingine au cha kumsachi.
Sikia, ona. Cheza kwa masava.